E bwana, wakati klabu ya Yanga ikianza safari hii leo kuelekea huko Algeria kuumana na MC Alger kwenye mchezo wa pili wa klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu mchezo wa kwanza Yanga walipoteza dhidi ya Al Hilal ya Sudan kwa magoli 2-0 na wanakwenda kuumana na MC Alger ambao wao mchezo wa kwanza walitoa sare dhidi ya TP Mazembe. Sasa ukiachana na taarifa ya Yanga kuelekea huko Algeria bwana, kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili, mambo yamekuwa ni mengi sana, mambo yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na klabu hiyo kuhusishwa na baadhi ya wachezaji. Lakini moja kati ya taarifa nilizonazo ni kuwa uongozi wa klabu ya Yanga unahitaji huduma ya Pascal Msindo kwa mkopo wa miezi 6. Bana, hii ni baada ya kiwango cha Dickson Kibabage kusuasua na huku hali ya Shadrack Boka ikiwa mbaya na huenda akachelewa kupona majeraha yake. Ila mpaka sasa management ya Pascal Msindo haipo tayari kumtoa mchezaji wao kwa mkopo, huku akitaka asajiliwe moja kwa moja. Bana, hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo ama tetesi ambayo tuko nayo kuhusiana na usajili ama kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linataraji kufunguliwa Desemba 15. Kwa hiyo Pascal Msindo ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu hiyo ya Yanga. Lakini taarifa nyingine ni ile ambayo tumekuwa tukikujuza na ni kuhusiana na Jonathan Ikangalombo. Huyu ni mchezaji wa AS Vita. Bwana, klabu ya AS Vita imemtaka winga Jonathan Ikangalombo kurudi klabuni kwake baada ya kuondoka bila ruhusa na kwenda Tanzania. Bwana, winga Ikangalombo anahusishwa na kufanya mazungumzo na klabu ya Yanga. Pia AS Vita imesisitiza arudi mapema sana klabuni hapo kwa kuwa bado ana mkataba. Bwana Ikangalombo, kama ambavyo tulikupa taarifa kwamba jamaa anatumikia kadi tatu za njano ambazo zinamfanya sasa kupumzika na kupisha baadhi ya michezo ndani ya klabu ya AS Vita. E bwana, sasa mara baada ya tetesi ambazo zimesikika zikizungumzwa, bwana, uongozi wa klabu ya AS Vita umekuja juu na kumtaka winga huyo aweze kurudi mapema. Kwa hiyo taarifa nyingine iko hivyo kuhusiana na Yanga kuhusishwa na Jonathan Ikangalombo ambaye inasemekana tayari ameshakwisha kuanza mazungumzo na klabu ya Yanga na yeye huenda akawa ni sehemu ya kikosi cha Yanga kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linataraji kufunguliwa Desemba 15. Kwa hiyo taarifa iko hivyo jamani, kama wameshtuka hivi mara baada ya kusikia kwamba jamaa anahusishwa na kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, Yanga imekuwa na desturi ya kuchukua wachezaji kutoka Kongo na pengine huenda wakawa na ile radha ya mafanikio ambayo wameweza kuipata kupitia wachezaji hao. Tunafahamu kwamba ujio wa Fiston Kalala Mayele, lakini pia kina Yannick Bangala, Shaban Juma, kina GC Moloko, moja kati ya wachezaji ambao wamepita ndani ya klabu ya Yanga, ni moja kati ya wachezaji pia ambao wamewaletea mafanikio makubwa sana Yanga, na nikukumbushe tu kwamba kupitia wachezaji hawa waliweza kuifanikisha Yanga kuweza pia kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu juzi dhidi ya USM Alger, licha ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ugenini fainali ya pili, lakini hawakuweza kulichukua kombe kwa sababu ya yale matokeo ya kwanza mara baada ya kukubali kichapo cha goli 2-1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuhusishwa na baadhi ya Wakongo kwa Yanga ni kama jambo la kawaida hivi, na ni jambo ambalo pengine hata mashabiki na uongozi wa klabu ya Yanga ni kama unafurahishwa kwa sababu wameonja radha mafanikio ya Wakongo. Kwa hiyo Jonathan Ikangalombo, kama mambo yatakwenda vizuri, basi huenda tukamshuhudia kwenye dirisha dogo la usajili akitoa ndani ya klabu ya Yanga, lakini kama bado ana mkataba na klabu ya AS Vita, basi atarejea kwao. Lakini kwa sasa ni kwamba jamaa yuko Bongo na yuko Zanzibar na mke wake wakiwa wanakula bata mara baada ya kuweza kupata kadi tatu za njano ambayo inamfanya pia kukosekana kwenye mchezo wao wa dabi dhidi ya DC Motema Pembe. Kwa hiyo taarifa za yeye kuja Tanzania na taarifa ambazo zimeendelea kumhusisha kujiunga na klabu ya Yanga, jamaa ameshtuka na wamemuomba haraka sana arejee kwao ili mambo yasiwe mengi na asiweze kuleta mkanganyiko kwa sababu Yanga ni kama vile wanaiwinda sana saini ya mchezaji huyo Jonathan Ikangalombo, nyota huyo ambaye anaweza kucheza kama mshambuliaji na lakini pia kama kiungo mshambuliaji wa pembeni. Na nikukumbushe kwamba kwa sasa kwa upande wa klabu ya Yanga ni kama bado kuna Mapungufu sana kwa wachezaji ambao wanatokea pembeni. Tumeona mara kadhaa kwa upande wa Gamondi alikuwa akimtumia sana Max Nzengeli pamoja na Clement Mzize, lakini ni kama kocha Ramovic anataka kupunguzia majukumu Clement Mzize ambaye mara kadhaa amekuwa akicheza kama mshambuliaji wa mwisho, lakini mara kadhaa pia amekuwa akicheza kama mshambuliaji wa pembeni. Kwa hiyo pengine kama Jonathan Ikangalombo atatua ndani ya klabu ya Yanga, basi huenda akapunguza majukumu ya Clement Mzize na kuweza kutoa room kwa kocha Sead Ramovic kuweza kumtumia kama winga, lakini pia akitoa nafasi nyingine pia kwa kocha huyo kumtumia kama mshambuliaji. Jonathan anatarajiwa kuwa mbadala wa Jean Othos Baleke ambaye anacheza Yanga kwa mkopo akitokea TP Mazembe. Bana Baleke ni moja kati ya wachezaji ambao ni kama watu hawaamini kilichotokea mara baada ya usajili wake. Wengi walitaraji kwamba pengine Jean Othos Baleke makali yake yanaweza kuwa makubwa kuliko vile ambavyo alikuwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mara baada ya kutoa ndani ya klabu hiyo tumeona kwa upande wa Gamondi hakuweza kumtumia kabisa licha ya kumtumia kwenye ile michezo ya pre-season, lakini mara baada ya hapo Baleke amekuwa pati namba kabisa. Na ujio wa Ramovic wengi walitaraji pengine huenda ikawa ni sehemu sahihi pengine ya Jean Baleke kuweza kuanza kikosi cha kwanza, lakini mambo yamekuwa si mambo, bado ameendelea kukalia ile mbao ndefu. Kwa hiyo Jean Othos Baleke kuzungumzwa kwa Jonathan Ikangalombo kutua ndani ya klabu ya Yanga huenda ikawa ni indicator nyekundu kabisa kwake ya kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na kutokutumika ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia kuna taarifa ambazo pia zipo ndani ya klabu ya Yanga kwamba Yanga watahakikisha kwamba wanafanya maboresho makubwa sana kwenye ile safu ya ushambuliaji kutokana na aina ya wachezaji ambao wanacheza nafasi hiyo kutokutoa matokeo moja kwa moja. Tumeona Prince Dube bado anapambana kuweza kuaminisha Yanga kwamba yeye ndio mshambuliaji nambari moja ndani ya klabu ya Yanga. Kennedy Msonda ni moja kati ya wachezaji licha ya kufanya vizuri kwenye timu yake ya taifa ya Zambia, lakini bado Yanga ana struggle kupambana kuweza kupata namba. Kwa hiyo Yanga kwenye eneo la ushambuliaji ni kama wamepania kufanya maboresho makubwa ili kuweza kupata washambuliaji ambao ni bora ambao wataweza kuisaidia timu hiyo kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika ambao kwa sasa Yanga wako kwenye hatua ya makundi na tukishuhudia mchezo wa kwanza wakipoteza, na mchezo ambao Prince Dube kama angekuwa makini, maana yake huenda matokeo asingekuwa yale ambayo tunayazungumza. Kwa hiyo ni moja kati ya idara ambayo Yanga wanahakikisha kwamba wanafanya maboresho, na ndio maana wameendelea kuhusishwa na baadhi ya wachezaji akiwemo Fahadi Bayo raia kutoka Uganda, lakini Jonathan Ikangalombo pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa licha ya timu yake AS Vita kumtaka arejee haraka ndani ya klabu yake, lakini unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Yanga wanapambana kuhakikisha kwamba ile safu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na Prince Dube, Jean Othos Baleke pamoja na Kennedy Msonda wanaifanyia maboresho. Kwa hiyo huenda tukashuhudia pia mabadiliko makubwa sana. Aidha Jean Othos Baleke asiwe sehemu ya kikosi cha klabu ya Yanga, lakini Kennedy Msonda asiwe sehemu. Kwa hiyo lolote itaweza kutokea mara baada ya dirisha dogo kufunguliwa Desemba 15, na ndio maana kwa sasa tetesi zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na klabu ya Yanga kuweza kufanya.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.